ila tahluka. Lakini kuna mtu mwingine naye waruhusiwa kula kuacha kufunga, walilmusafiri, na pia inaruhusiwa kuacha kufunga mtu akiwa yu safarini, safaran tawila, safari ndefu ambayo imetajwa marhalatani, ni sawasawa na kilomita ngapi? Tulitaja 70 na ngapi? Ngapi? 76.8 au 78.6? 76.8. Na kuanzia kilomita ndiyo marhalatani, kilomita 76.8 ndio inatajwa kuwa safaran tawila, safari iliyokuwa ndefu. Sio unachomoka tu unaenda Kariakoo, amina safiri na kula. Umbali ufikie kuanzia kilomita 76.8. Mubahan, safari yenyewe ya halali, sio safari unamfuata demu wako. Mungu akupe ruhusa ya kula kwenye safari ya maasi. Walau asbaha saiman, sawa sawa, eh? Endapo mtu aliamka hali akiwa ndani ya funga, ameshanuia usiku, ameamka yupo kwenye funga. Walau asbaha saiman, na laiti kama aliamka hali akiwa kwenye funga, famaridha fa'u thumma, kisha akafanya nini? Akapata maradhi, aftara, yani saa 4, 5, 6, 7 maradhi yamemwegama, aftara ay yajuzu lfitru, inafaa kufungulia, ale mgonjwa apate kumeza dawa. Using'ang'anie nafunga nafunga ukaja kupata matatizo, utakuwa katika hukumu umejiua. Kuna maneno yenu mnasema, funga ya peke yako inauma sana, bora ifunga ya watu wote. Manake watu wakishaftari sasa, baada ya Ramadhani utakuwa unafunga peke yako. Sema mimi nakoma nayo hivi hivi, funga ya peke yako inauma. Hapana. Walau asbaha saiman, na laiti kama mtu aliamka hali akiwa yupo kwenye funga, famaridha, hatimaye akapata maradhi, aftara, anaruhusiwa kufungua. Wa insafara fala, lakini kuna kijigogoro kidogo. Wa insafara fala, lakini kama aliamka yupo kwenye funga, hana nia ya kusafiri, baadaye akaingia kwenye safari, sifungulie. Wanasema lianna safara ala ikhtiyarihi wa huwa ya'lamu annahu yusafir, asifungulie. Wengine wanasema kama itakuwa safari yetu ile ile, ruhusa itaendelea kuwepo, kwa nini yaziwiliwe? Na inawezekana ilikuwa ni dharura. Walau asbaha almusafiru walmaridhu saimaini, narudi pale pale tu. Na laiti waliamka subhi, yule aliyekuwa mgonjwa na huyu ambaye kapanga kabisa anasafiri toka jana. Muona wawili eh? Huyu anajua kesho nasafiri, tofauti na yule wa kwanza. Na huyu anajijua mimi naumwa, pamoja na kupanga safari, pamoja na kuumwa kwake, wakaamka hali wakiwa ndani ya nini? Funga. Najijua mimi kesho nasafiri, lakini nikaamka na funga. Najijua mimi naumwa, lakini nikaamka na funga. Anasema thumma arada alfitra, kisha Wakabadili fikra, wakataka kufungua, wasipate tabu, Jaza, inafaa Falau aqama, bimaana almusafir, kwa maana ya kwamba amelala na nia ya kufunga, sawa sawa, lakini pili kati na nia ya kusafiri, amelala na nia ya kufanyaje? Ya kufunga, lakini pili kati ya nia kwamba nitasafiri hivyo hivyo, nikiwa safarini nitafunga. Wa kwanza huyo. Washufia, wa pili anajijua mimi ninaumwa, akatia nia ya kufunga. Hawa watu wawili hawa, Yule aliyekuwa katika nia ya kufunga tena ni msafiri, alipoamka asubuhi akabadili nia, ndio hii walau aqama, akaamua kutosafiri. Walau aqama, na endapo aliyenuia kusafiri kabadili nia kabaki, washufia, akiwa kwenye funga. Na huyu wa pili washufia, alikuwa ametia nia ya kufunga hali ya kuwa mgonjwa, anajijua mie mgonjwa, katia nia ya kufanyaje? Ilipofika saa 5 anataka kutumia kibali kile kile cha kuumwa, anataka kufungulia, lakini washufia, akaponywa, akapewa nafuu. Haruma alfitru, hawa wawili ni haramu kufungulia. Bora angeanza mapema nia yake ya kutofunga, lakini wajijua mgonjwa ukanuia kufunga, kufika saa 3 naamua bora nifungulie, haramu, hali ya kuwa umepata nafuu. Sijui mmenielewa? Lakini kama hauna nafuu unaruhusiwa kufanyaje? Kufungulia. Tunachomwambia kile kitendo cha kupata nafuu hali ya kuwa ulitia nia ya kufunga, haramu kufungulia. Kile kitendo cha kuamua kutosafiri hali ya kuwa ulikuwa unajijua mimi ni msafiri, ukanuia kufunga, baadaye safari imekufa, huruhusiwi kufungulia. Ndio walau aqama falau aqama washufia, laiti msafiri alibadili nia ya kusafiri akabaki kwao, washufia, na mgonjwa akapewa nafuu, haruma elfitru, inakuwa haramu hawa kufungulia ala sahihi. Sawa sawa, Haya, baada ya kumaliza kipengele hichi, asije akadhani mtu kupewa kwake kibali cha kufungua ndiyo forever. Wa idha aftara musafiru wal maridu, na ikitokea msafiri kaamua kula kwa sababu kibali kapewa, si ndivyo eh? Man kana nini maridhan au ala safarin faiddatun min ayamin ukhar, kwa kuwa ni msafiri kapewa kibali cha kufungua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema as-safaru qit'atun min al-adhabi, eh? Safari ni nusu ya adhabu. Na Mama Aisha asema walaula an qala ar-rasulu safaru qit'atun min al-adhabi la qultu as-safaru huwa al-adhabu. Mama Aisha anasema, mke wa Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
laiti sikusema mwenyewe Mtume asingesema yeye maneno haya, safari ni nusu ya adhabu, basi mimi ningesema safari ndio adhabu yenyewe. Ufika aliyekuwa safarini anakula asichokipenda kwa sababu yuko safarini, eh? Wazee wana methali yao, waachie wenyewe. Msafiri kafiri. Anakunywa asichokipenda safarini, huyo ni adhabu. Sasa we Msukuma anakaa kwenye basi masaa mpaka yanampotea, ukimuuliza masaa mangapi hajui.
Matako yanakuwa ya kawaida mpaka yanafika wakati yanauma mpaka yanapata ganzi. Yeye yupo kwenye gari tu ngala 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 ngala, anaitafuta Mwanza, anang'ang'ania, mimi sikubali, somo hadi tu. Kula sije ukajitesa. Umefahamiana eh? Manake kuna nafuu nyingine unaweza ukala, unatoka hapa unakwenda Mwanza mfano kwa ndege saa 1:15, kama unapata zile zenyewe saa na robo una dakika 10 ushatua Mwanza. Yaani anayekwenda Rufiji hajafika wewe ushatua. Kipata hizi nyingine saa 1 dakika 40 au dakika 50, bado ni muda mchache. Kama mtu kenda Unguja tu mjomba kwa gari, yaani mpaka iishe leo wewe hujafika, inayoitwa leo inaisha, wewe hujafika tu. Na ukishuka macho yanakuwa kama umetoka kuvuta kula. Lakini sheria inakwambia uje ulipe. Wa idha aftara almusafiru, na pindi pale ikitokea msafiri kafungulia kwa sababu ya safari, walmaridhu, na mgonjwa kafungulia kwa sababu ya maradhi, qadaya, wote watalazimika kuja kufunga kulipa. Wa ubira bilmadhi litahaquqi lhukmi, angesema tu yaqdiyani, lakini kasema qadaya, katumia madhi litahaquqi lhukmi, kwa ajili ya kuithibitisha hii hukumu haina kinyume, ni lazima. Falmadhi huna yadullu ala alwujub, sawa sawa eh? Usije ukasema nimekula nilikuwa msafiri, usije ukasahau na mbele hapo faiddatun min ayamin ukhra. Kadha alhaidhu, sawa sawa eh? Kadha alhaidhu, vile vile yule mwanamama ambaye alikuwa kwenye masika, mwanamama ambaye alikuwa kwenye masika alikula, analazimika asifunge. Sasa Ramadhani ikiisha aje alipe siku zote zile ambazo masika ilimsumbua. Halipi swala mwanamama akiwa kwenye masika imepita, anahukumiwa ameswali tu, mwenye kuswali, lakini haipungui kitu. Aliamua kula pasina sababu ya kisheria, naye atalazimika kuja kufanyaje? Kulipa. Hawa wote wanalipa: msafiri, mgonjwa, mwanamama ambaye alikuwa kwenye masika na yule ambaye alikuwa amefungulia bila ya sababu. Walmuftiru bila udhrin. Kuna mwingine naye watano aje alipe, nani? Watariku niyya, naye aje alipe. Na mtu ambaye aliachania kwa namna yoyote, makusudi ama kwa kusahau, atajiziwia kula, lakini ile siku ambayo hakutilia nia aje afanye nini? Alipe. Ipo kauli, lakini baadhi ama wanawachuoni jumhurul ulama wameiradi ya kutia nia mwanzo wa Ramadhani, zilizobakia utinia. Yaani unatia nia siku ya kwanza tu ile, basi unamalizia tu. Ipo kauli hiyo, lakini imeradiwa na jumhurul ulama kwamba kauli hii ghairu qawiyin marjuhin, kwa sababu kullu yaumin min ramadhana ibadatun mustaqilla, kila siku moja kwenye Ramadhani ni ibada inayojitegemea. Na ndiyo maana aliyekula mwezi pili hawezi kuambiwa mwezi mosi imefanyaje. Manake wengine wanatolea hoja, mbona kwenye swala rakaa nne atutii nia kwenye kila rakaa? Ile ni ibada moja, lakini Ramadhani kila siku ni ibada. Utafunga mwezi mosi, mwezi pili, mwezi tatu, ukiumwa mwezi nne, zile zako za awali zimetimia, inayofuata unaendelea tena, hii ndio unakuja kulipa. Wa ila basi, kama unataka kufanya kiasi, basi utwambie inafaa kutia nia kwa mfano swala ya dhuhuri mpaka asubuhi, ukinuia hii ya dhuhuri na waitu kuswali siku nzima. Wewe tena hizo siku nani, hizo swala zingine ufanye nini? Utinia wewe, ukiingia tu Allahu akbar, inafaa? Haiwezekani. Wa ala mithliha Saum kila siku ni ibada mustakila. Kwa hiyo inalazimika mtu atie nia ya kila siku, sio mwanzo wa Ramadhani inatosha. Naelewekwa? Kwa hiyo aliyeacha nia siku ambayo hakunuia, sheria itamlazimu kwanza ajiziwie kula, ihtiraman lishahri. Pili, ikisha Ramadhani deni lwaje alipe. Watariku nia, mtu watano aliyeacha nia. Watu watano, wa kwanza akila nani? Msafiri. Wa pili mgonjwa. Watatu mwanamama akiwa katika ada yake. Wanne mtu ambaye ameamua kula bila ya sababu, na mtu wa tano aliyeacha nia. Hawa wote watalazimika kuja kufanyaje? Kulipa. Wayajibu qada'u ma fata min al-ighma, mfungaji huyo na itamlazimu kuja kulipa mafata, masiku yaliyompita aliyoyakosa, bil ighmai, sawa sawa, kwa sababu ya kupoteza fahamu. Hawa wa kumuingiza aliyezimia katika mlango wa wenda wazimu, pamoja akili inatoka, wao wamehukumu kwamba mwenye kuzimia ni nau'un minal maradhi, haya ni maradhi na mgonjwa hulipa. Naelewekwa eh? Ala almadhhab, aliyezimia siku moja, mbili, tatu, nne ndani ya Ramadhani hizi siku zirekodiwe aje alipe. Ala almadhhab wanasema sala litakaruriha la yaqdi, lakini swala halipi huyu mwenye kuzimia, swala halipi, funga atalipa. Kama ilivyokuwa mwanamama aliyekuwa katika hedhi, funga akila analipa, swala halipi. Warida, na yule ambaye Ramadhani imemkuta Muislamu baada ya siku kadhaa akatanasar, akatoka kwenye Uislamu akawa Mkristo, kafunga mwezi mosi, mwezi pili, mwezi tatu, katoka kwenye Uislamu. Alipotoka kwenye Uislamu baada ya masiku kadhaa, mbona mnacheza hapa? Baada ya masiku kadhaa kaamua kurudi katika Uislamu. Kuna masiku alikuwa nje ya Uislamu aliritadi, sio? Yale masiku yote yale ambayo aliritadi anatakiwa afanye nini? Ayalipe. Duna al-kufri al-asli, tofauti na mtu ambaye kafiri wa kuzawa. Duna al-kufri al-asli, tofauti na kafiri wa kuzawa. Amesilimu mwezi 25, zile za nyuma zote alipi, yeye anadaiwa hizi za mbele. Naeleweka sijui? Duna al-kufri al-asli. Wasiba, na hata mtoto yani yuko chini ya baleghe, kama mwanangu pale anafunga siku tatu kala, siku moja kafunga, siku mbili kala, mfano imefika mwezi 14 kabaleghe. Umeona hapo Zile alizokula nyuma akiwa mdogo halipi. Sasa yeye sasa kalamu inaanza kufanya kazi kutoka pale alipofanya nini? Alipobaligh. Waljununi. Lakini mtu mwingine ambaye halipi watatu Wa kwanza kafiri wa kuzawa, Kazaliwa nani? Sio Muislamu. Atakaposilimu anafunga zilizobakia. Wa pili nani? Mtoto mdogo, akishabaleghe zile alizokula nyuma halipi. Watatu waljununi, aliyepatwa na tatizo la nini? La wazimu. Akishapona, kapona mwezi 27 mchana, anafunga 28 na 29, mwezi umeandama, daftari linaandikwa, kafunga mwezi mzima. Sawa sawa. Wa idha balagha bin nahari saima, huyu itakuwa mwanamume tofauti na mwanamke, kwa sababu baleghe ya mwanamume inatofautiana na baleghe ya mwanamke. Pindi pale kaupata ukubwa hali ya kiwa ndani ya funga mchana, ndo ameupata ukubwa mtoto mwanamume. Mjomba, mjomba, nani eti ndo nini nani nini nimeona nani nani, ambia basi umekuwa, nenda kaoge, funga inaendelea. Mwanamume huyo. Mwanamke kama alikuwa yumo ndani ya funga anafanyaje? Anafungua. Manake sasa kukua kwa mwanamke huwa anaanza kuingia kwenye masika, na aliye kwenye masika haruhusiwi kufunga. Kwa hiyo mwanamke anafanyaje? Anakula. Mwanamume wajaba itmamuhu, italazimika amalizie. Sema nimebale, imetoka nani, kaoge, goma linaendelea. Ombale bado tena bila qada, pasina kutakiwa kufanya nini? Kulipa. Hiyo imepita. Walau balagha fihi muftiran, na endapo alipata ukubwa fihi, ai fi nahari, amepata ukubwa ndani ya mchana, muftiran, hali ya kuwa ni mwenye kula kobe kwa lugha ya kwetu, mtoto huyo ale mwanangu pumzika, usifunge. Basi ile pumzika kufika saa 5 saa 6 imeitika. Afanyeje? Manake sasa kukua kwa Muislamu pale ndo inaanza ulazima wa majukumu ya nini? Ya kisheria. Kwa hiyo manake tukisema kabaleghe, tafsiri yake sasa matendo ya sheria yote kwake inakuwa nini? Afanyeje? Lakini amebaleghe hali akiwa anakula mchana, au afaka, au yule aliyekuwa na wazimu afaka, kapata utimamu. Alikuwa mwenda wazimu, saa 8 ya mchana kapona mzima, afaka. Wa pili huyo Nini mbele anasema? Au aslama, watatu sasa Au yule ambaye hakuwa Muislamu saa 8 ya mchana ndiyo kasilimu. Maana yake si hakuwa Muislamu, alikuwa anakula saa 8 kasilimu. Watu watatu hao Aliye mdogo kafanyaje? Amebaleghe mchana akiwa na nini? Hakufunga. Afanyeje? Alikuwa mwenda wazimu kapona mchana. Alikuwa si Muislamu kasilimu. Watu wangapi hao? Hawa tunawaambiaje kisheria? Anasemaje mbele?
Fala qadaa fil asah.
Fil asah, hakuna wakulipa, kwa sababu wajibu umemfika wakati gani? Mchana, yule mwenye kubaleghe, na hakuna funga ya nusu siku, kwa hiyo halipi. Wa pili vile vile kapona mchana, hakuna funga ya nusu siku, na huyu aliyesilimu, fala qadaa fil asl. Tena ongezea, wala yalzamuhum imsaku baqiyati nahari fil asahi. Tena haiwalazimiki wao imsaku baqiyati nahari, kujiziwia masaa yaliyosalia kwenye mchana, sio lazima. Wala yalzamuhum, na wala haiwalazimu wao imsaku baqiyati nahari, Kujiziwia masaa yaliyosalia mchana, kwamba yeye kapona saa 9 basi jiziwie usul. Hakuna ulazima huo. Yeye anaweza akasongewa ugali wake akagonga fresh, atafunga kesho. Sawa sawa, filasa. Isipokuwa wayalzamu man taadda bilfitri, itamlazimu kujiziwia kula yule ambaye alifanya makusudi kutofunga, kakusudia kula. Taadda bilfitri, kakusudia kufungulia kuwa kobe, baadaye akajilaumu, jua ninachofanya Mungu anachukia. Huyu inamlazimu afanyeje? Ajiziwie. Mtoto kafumwa na baba yake anakula, kumbe ya kufunga. Baba kamsema, maana yake kama alikuwa anakula anyang'anywe chakula. Mtoto mwenyewe kama alikuwa kwenye baleghe, maana yake yupo kwenye wajibu, anyang'anywe chakula, anyang'anywe kinywaji alichokuwa nacho na ajiziwie, atakuja kulipa pia. Pamoja. Au nasiyan niyata, au anatakiwa ajiziwie pia yule ambaye alisahau kufanya nini? Kutia nia. La musafiran, la man akala musafiran, na sio yule ambaye aftara musafiran, ni hali ambaye imeondoshwa amili wake. Hiyo ni hali amili kaondoshwa ala takdir. La musafiran, na siye yule ambaye alikula mchana hali akiwa nani? Au maridhan, au alikuwa nani? Mgonjwa. Watu wawili ambao zala udhuruhuma baada alfitri, uliondoka udhuru wao baada ya kufanyaje? Kuishafungulia. Yuko safarini akatia nia ya kula, sio? Kaingia katika gari, kashapiga chai yake nganga, kufika Kibaha anapigiwa simu, mkeo kapelekwa hospitali, anageuza safari imekufa. Udhuru wa kula umeondoka, eh? Anarudi nyumbani. Au ambaye alikula kwa kuwa yeye ni mgonjwa, kamalizia dozi yake asubuhi, kuanzia saa 4 anajikuta yuko fitifiti mpaka saa 6 yuko ngangali. Huyu anaendelea kula tu, haziwiliwi. Walau zala kabla an yaakula, na laiti kama uliondoka udhuru wake. Hawa wawili udhuru wao wawili, nani na nani? Msafiri na mgonjwa. Msafiri udhuru wake ni ile safari, mgonjwa udhuru wake ni nini? Yale maradhi. Sasa kila mmoja udhuru wake ukawa umekwisha kabla an yaakula, kabla hawajatia chochote kinywani, hawajaanza kutia chochote. Lakini tatizo liko wapi? Walam yanuia laila, lakini hawakutia nia ile usiku. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man lam yubayit niyatahu qabla alfajri fala siyama la, mtu ambaye hakulazania kabla ya muda wa alfajiri, yani kuanzia baada ya kuftari pale, ikawa hakulaza nia ya kufunga hiyo kesho, basi mtu huyo akiamua kufunga hanafunga, ni diet tu. Kwa hiyo inatakiwa baada ya kuftari pale, kwa maana kuzama jua, na mwisho wake nia ni kabla ya swala ya asubuhi.
Ndio mwisho wa kutia nia kwenye funga ya wajibu, tofauti na funga ya nini, ya sunna.